Kwa nilisikia watoto wako wanavunja vunja tukuni hapa, basi tukachimbia katoto nikakakunjia mgongoni, moto ulikuwa unawaka hapa. Sasa kijana huya kuja akashinda tukanani tukaona nyumba imeanguka. Kwa kweli nilivyoona tumehafika tuko watu watatu hapa. Jamani, mimi kwa kweli ndio na huyo kijana na huyu mzee Helema ndio tumeanza kufika, nikapiga yewe, baba yake alikuwa amepita naenda kwenye maji.
Tukio la jana, baba mama hayupo, baba ndo yupo na watoto wale marehemu. Basi baba alikuwa ameenda kuchota maji kisimani na katoto kengine. Kwa hiyo hapa nyumbani palikuwa pamebaki tutoto tutatu. Basi watoto watatu wawili ndo wameungulia ndani ya moto, ndani ya nyumba, halafu mtoto mwingine ndio yupo na kale ambako kalikuwa kameenda na baba yake kuchota. Kwa hiyo jumla walikuwa ni watoto wane, pamefariki wawili, pamebaki wawili.
Matukio haya mengi kujitokeza kwake, tulikuwa na tukio wiki iliyopita la watoto kufunikwa na mawe, baba alikuwa amewatelekeza watoto wale wakawa wanahangaika. Leo hili tukio hili nalo la mahusiano ndani ya ndoa, mama amekimbia, ameacha watoto kwenye ndoa wanalelewa na baba. Lakini hata katika sheria tu wenzetu wa ustawi wa jamii wanajua mtoto anaanza kukaa na baba akiwa na miaka 7, miaka 3, miaka 2.5. Mama, una ujasiri gani wa kumwacha mtoto wako, kumwacha na baba amlee peke yake kama ambavyo baba huyu alikuwa anawalea hawa watoto? Tukio hili kama kweli mama angekuwepo, baba angekuwepo, wakawa wanaishi kwenye nyumba moja hii, hili tukio la kusikitisha na la kusononesha kina mama na kina baba lisingekuwepo leo. Lakini unajiuliza tukio hili, wiki iliyopita nyumba imeungua hii, tena jana nyumba ya kibanda kimeungua hapa. Lakini unaona baba alivyokuwa anafanya juhudi za kuondokana na aina ya makazi haya, ajenge nyumba ya tofali ili aweze kuishi na watoto wake. Niwaombe sana kina mama. Akina mama, sio suluhu kutoroka ndoa, sio suluhu kuwatoroka watoto. Tufuate utaratibu. Hata kama kuna jambo ambalo hamwezi kusamehana kwenye ndoa, hebu fuateni utaratibu ili vyombo vyetu vya sheria vianze kuaguagua. Kama una taarifa unayofikiri kwamba inaweza ikalisaidia jeshi la polisi katika tukio hili, penenda kituo cha polisi, jeshi la polisi lipo hapa, wape hizo taarifa ili wazi.